Madirisha ya mbinguni ambao Mungu anasema uwezo wa kufungua madirisha ya mbinguni, anasema kwamba leteni zaka kamili ghalani, lengo kiwemo chakula. Kwa mwaka huu mtu akitaka kufungua mlango wa kufanikiwa, huna haja kwenda kwa mchungaji, huna haja kuingia kwa mwombaji, huna haja kushirikisha watu. Huu ni mwaka utakaotumia fungu la kumi kama kii ya kukupeleka kwenye madirisha ya mbinguni. Huu ni mwaka utakaotumia fungu la kumi title ili uweze kufungua madirisha yako mwenyewe. Kumbuka hicho kitu jana tumefundishwa. Jana tulikuwa mamia ya watu hapa. Kama mlienda kuelewa tulichofundishwa jana, nataka niwaambie kuna kitu kitatendeka mwaka huu. Nimekufundisha hicho kitu nikakwambia fungu la kumi halina haja ya kuombewa hata. Fungu la kumi moja kwa moja linaenda kufungua madirisha. Tumekuwa maskini kwa sababu kuna mazingira hatugusi lile dirisha. Tumekuwa maskini kwa sababu hatuko tayari kusababisha madirisha ya mbinguni yafanye kazi kwa ajili yetu. Sikiliza, mwaka huu utakuwa na mtu anayekuchelewesha mbele yako, kwa sababu kuna mwingine akikaa mbele anakutambisha. Tumia akili, weka kwenye malengo yako. Yaani kuna mtu tangia nimemjua ameokoka, sijui alitoa fungu la kumi lini, alafu huyo mtu anakuambia nifungulie milango, nifungulie milango. Mungu anakuambia fungu la kumi kazi yake ni moja, kufungua madirisha ya mbinguni. Na huu ni mwaka wa kauli mbiu, tumia fungu la kumi ufungue madirisha ya mbinguni. Jesus, Jesus. Nikikuangalia sio kwamba Mungu amekuacha, hapana. Tatizo tulonalo, hatupo tayari kugusa zile key, kugusa zile key, kugusa zile key. Malaki anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Leteni zaka kamili ili madirisha afunguke. Leteni zaka kamili ili malango yako yawe wazi. Fungua lango lako la mbinguni kwa kugusa zaka. Hebu kila mtu mmoja anyoshe mkono juu, maombi hiyo nafasi mbele za Mungu. Mungu akupe uwezo wa kutumia hizo key ili mwaka huu ukawe mtu tofauti kwako. Na ukiwa umenyosha mkono wako, haumnyoshei baba aliyekuzaa, haumnyoshei mama yako aliyekuzaa, haumnyoshei mchungaji anayekulea, unampelekea Bwana mikono yako. Na unapompelekea Bwana mikono yako, nataka ujue kitu kimoja tu, ya kwamba tunahitaji msaada utoke kwa Bwana. Tunahitaji msaada utoke mbinguni. Tunahitaji msaada utoke kwa Jehova. Tunatamani Bwana kalete miujiza. Tunatamani Bwana kalete haki. Tunatamani Bwana kalete nguvu yenye kuleta utajiri kwenye maisha yetu. Wakati umenyosha mkono wako juu, naomba huo mkono uelekeze kwa aliyeko mbele yako. Naomba neno la msaada litakalotoka kwenye kinywa chako umtamkie uwezo wa kufungua madirisha ya mbinguni. Naomba umwombee uwezo wa kufungua madirisha ya mbinguni. Nataka hicho kitu kiombe hapo ulipo. Nataka hicho kitu kitamke kwa sauti yako. Natamani hicho kitu umwombee jirani yako. Mbingu haitafunguliwa kwa maombi ya mtu mtajiri. Utajiri unafunguliwa na kii inayotoka juu, na kii inayotoka kwa Bwana, na kii inayofunguka kupitia malango ya zaka yako. Hiyo zaka ndio maana ukimwona Malaki anasema leteni zaka kamili, alafu kule sauti ya mbingu ikasema mmeniibia zaka na dhabihu. Wakati anasema mmeniibia, anatuambia umelaaniwa. Maana yake ipo laana ya Mungu moja kwa moja, sio laana ya baba yako tu, wala sio laana ya ukoo, wala sio laana ya madhabahu. Kuna tofauti ya laana. Ipo laana ambayo unatembea nayo inayotokana na Mungu mwenyewe.
Swala Bwana Anania, ulipata ndio hii tu. Safira, ulipata ndio hii tu. Ugomvi uliotokea pale, walishikana mpaka mtu akafa. Walikufa watu wawili pale kipindi cha Mungu. Anania na Safira alifia pale pale. Kwa nini? Mungu anataka ile hesabu yake. Anauliza, ndio hii tu ulichokipata, ndio hichi tu Anania. Ukweli kabisa baba ndio hichi. Ukweli kabisa ndio hii. Hii laki nimeileta kabisa hii hapa. Lakini Bwana anasema no, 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 no. Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia, mmeiba, mmechukua, mmechukua, mmefikia, mmezizika, mmezipoteza, umezichimbia chini, umezibeba kivyako vyako, umezichukua kivyako vyako, umeziiba kivyako vyako. Hivyo unajua hapo ni mahali pa kuomba sana. Unafikiri hapo kuna chakula? Maana Mungu amesema peleka mwenyewe ujifungulie malango ya mbinguni. Yaani hapo ndio Mungu ametumaliza kabisa. Mungu anasema sio madhabahu itafungua. Anasema leteni zaka kamili ili niwafungulie madirisha, ili niwafungulie madirisha. Kumbe tunaomba madirisha yamefungwa, mabiashara yafanikiwe, mabiashara yatoe matokeo, haujui cha kufanya mwaka mzima. Kumbe sio shida, shida ni yale madirisha hutaki kufungua. Na yale madirisha anasema madimoni ndiye anayesimamaga pale, na madimoni ndiye mlinzi wa hiyo. Anawapiga kweli kweli, anawabomoa kweli kweli, anawazika kweli kweli, na amewafilisi ile mbaya. Jesus. Jesus. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula kwenye nyumba yake. Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Leo tunataka tumuombe Bwana. Shusha mkono wako, shusha mkono wako. Hebu inama kidogo hivi, inama hivi, huko umeinama hivi, ili umlaumu mchungaji wa Chemchem sijabarikiwa. Inama kabisa. Hebu waza, mara ya mwisho kutoa fungu la kumi kwa uaminifu ilikuwa lini? Afu ukishajua hilo, mwambie Bwana, mbona madirisha kufunguka? Ukishagundua madirisha hayajafunguka, muulize tena Bwana, ikiwa kama natoa zaka, mbona magonjwa ndio yanakula kwangu kuliko kitu kingine? Kama natoa zaka kwa uaminifu, mbona afya yangu yaanguka? Mbona hata sina nguo? Mbona hata sina uwezo wa kujivalisha hata mimi mwenyewe? Sina. Huku mimi na hivyo hivyo, utasikia kitu fulani tu ndani yako, utakisikia, utakisikia. Maana siri ya Mungu kwenye zaka ndiko kwenye madirisha kufunguka. Hakufunguka sehemu nyingine. Asije katokea mtu akikwambia na kuombea maskini uondoke, haipo. Siri ya kufanikiwa, fungua madirisha mbinguni. Anasema utapata baraka mpaka ukose pa kuweka, mpaka utatafuta kwa majirani, utaweka makontena kule, utatafuta viwanja kila kona, nini, yale mabaraka yatajaa mpaka ukose mahali pa kuweka. Ndio kitu anasema, ndio kitu anasema Mungu. Hicho ndio kitu Mungu anazungumza. Ni Bwana anasema mwenyewe, ni Mungu anaongea, ni Bwana anasema hicho kitu, ni Mungu anakizungumza. Alafu kwenye zaka ni utii. Kwenye zaka sio kufundisha, usifundishe mtu uongo. Zaka haipelekwi kichochoroni, zaka inapelekwa mahali penye mchungaji. Zaka inapelekwa mahali penye mlinzi. Zaka inapelekwa mahali penye mtu anachunga. Zaka haipelekwi sehemu nyingine, asikudanganye mtu yote. Zaka haipelekwi kichochoroni. Zaka inama, inama, inama,